Alhamdulillah alladhi la yukhayyibu man qasadahu bal kullu man qasadahu sadiqan wajada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la ta'ala 'uluwan kabiran an aqwali man jahada. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila siratil lahi al-mustaqim. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Yaqulu Allahu jalla jalaluhu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa nafsin wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ikhwata al-amajid, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtumia sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, darasa letu ambalo tuangalia usafi wa moyo, purification of the heart, na ni muhimu kwa sababu ikiwa moyo wako hautoweza kuutakasa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, amefaulu yule atakayesafisha moyo wake akatakasa nafsi yake, wa qad khaba man dassaha, na atafeli yule ambaye atakayechafua na kuikanyaga nafsi yake. Na kesho siku ya Kiyama, mbali na ibadat zetu, lakini atakayefaulu illa man ata Allaha biqalbin salim, yule atakayefaulu ni yule atakayekutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na moyo wake msafi, moyo wake uko sawa. Na darasa letu la jana tulipiga mifano kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuletea ilham, na tumesema ilham yaweza kuwa ni lammatul malaika, malaika anakuja kama nasiha, anakuletea kama nasiha, anakupa advice. Na tukaona nasiha ya malaika haichukui muda, yaja nasiha lilkhair wa sallallahu wa barak. Ikiwa haukuweza kufuata ile nasiha, malaika anashika njia na kwenda zake. Tumepiga mfano wake huu. Na nyingine ni ilham min Allah subhanahu wa ta'ala, faalhamaha fujuraha wa taqwaha, ukasikia ilham, sauti inayotoka katika moyo wako ukikwambia fanya kheri. Na mukabil, mbali ya kuwa kuna lamatul malaika na kuna ilham min Allah, ibilisi naye shughuluhu shaghil, inna shaytana la yajri min ibni adama majra dam. Ibilisi anataka kutoa ile communication, a better connection baina yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anaingia katika nafsi yako, anaanza kutia wasiwasi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, Min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Ibilisi shughuli yake ni kukutia wasiwasi katika moyo wako ili usipate ilham ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili usipate lammatul malaika, anakushawishi. Lakini unapoweza kudumu katika dhikrullah, ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio Mwenyezi Mungu katika Suratul Nas amesema al-khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Al-khannas, Iblis ma yatahamalu dhikr, Ibilisi hawezi kuvumilia dhikrullah. Unapomtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kama unamshoot shooting stars, lighting zinamrushia yule Ibilisi, hawezi kuketi katika hali moja, kwa sababu anta dhakarta Allah jalla jalalu. Hizi ni picha ambazo tumezieleza jana, na mwanadamu atakapodumu katika kusafisha moyo wake ataweza kufika katika daraja ya kusikia sauti ya malaika na vile vile kusikia sauti ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo yamsukuma kufanya taa na kufanya khairi. Lakini kama tulivyosema, Ibilisi hatokubali, atakuwa akiangalia hali yako ila antamut, mpaka utakapofariki. Shughuluhu shaghil, Ibilisi shughuli yake nzima ni wewe. Na leo tutamtaja kwa kiasi kidogo katika mada yetu ya leo, ambapo leo tutaangalia mbali na kusafisha moyo wako, kuna yale tuliyokuwa tumesema, kuna amradhul qulub, kuna maradhi ya mioyo. Katika hali ya kusafisha moyo, kuna magonjwa yanapokuwa yameingia katika moyo, yanazuia moyo wako kupata wahi au kupata ilhamu ya Mola, yanazuia moyo wako kuingia katika taa, yanazuia moyo wako kuwa na concentration katika taa yako. Tutazieleza leo biidhnillah, lakini kabla ya hapo, kuona Ibilisi hato tuacha sisi ila an namut, anatajwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunnati wal jamaa, mwana wa chuoni mkubwa, na alikuwa ni zahid ambaye alikuwa yuko mbali sana na dunia. Yeye shughuli yake ilikuwa ni Allahu jalla jalalu. Na katika ahwali zilizompitia al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ni fitna ya khalqul Quran. Kuna fikra iliyojitokeza katika zama zake ya khalqul Quran. Kuna baadhi kama al-Mu'tazila na baadhi ya wale ambao kwamba wako katika aqida ya Mu'tazilin wanasema al-Quran kalamullahi makhluq, lakini kauli ya ahlu sunnati wal jamaa, na ndiyo kauli sahih, ni kuwa al-Quran kalamullah ghairu makhluq. Na hii ni mada ndefu, sitopenda niingie tukapoteza mada yetu ya usafi wa moyo. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal katika hali ya sakaratul maut, wa man hawlahu min at-talaba, kando yake alikuwa amezungukwa na wanafunzi wake na walikuwa wanasoma. Angalia himma ya wale wanaomuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna wakati wanaosema tunakwenda tumefika katika umri hatuwezi tufanya kazi, tumeretire. Ibada haina retirement, da'wa haina retirement. Tumezungumza jana, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ibada yako na da'wa yako itaendelea mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokutoa roho yako. Kwa hivyo sote sisi ni dua, sote ni madua, tunatofautiana katika daraja. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sema ewe Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, hadhihi sabili, hadhihi sharia, hii ndiyo sheria, hii ndiyo dini, hii ndiyo da'wa. Ad'u ila Allahi, na walingania watu na waalika watu katika dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ala basiratin, ay ala ilmi, kwa ilmu, ana wa man ittaba'an, yeye Bwana Muhammad na wafuasi wake. Leo ikiwa wafuasi wa Bwana Muhammad ni 2 billion katika ulimwengu, Wote ni dua, wanafanya da'wa, balighu anni walau aya. Si lazima Qur'ani nzima, chochote kidogo unachokijua, baligh an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fikisha kwa niaba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ambaye ni imam ahli sunnati wal jamaa kama tulivyotaja, yuko katika sakaratu maut, sakaratul maut. Na ni sunna tunapomuona mtu ni muhtadhir, yuko katika hali yake ya kuonyesha wakati wowote anaweza kufariki, ni sunna yule aliyoko kando yake aanze kusema la ilaha illa Allah, kwa sababu man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye neno lake la mwisho duniani itakuwa ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ashafunguliwa pepo ya kuingia peponi. Lakini ni sunna wewe useme tu la ilaha bihudu, kwa upole, kwa sababu inna saqarat, inna almauta la saqarat, mauti inakuja na uchungu sana, hali zinabadilika. Pengine unaweza kumsikia mtu akazungumza maneno ya maajabu, ni kutokamana na ile hali ya uchungu anayoipitia yule ambaye kwamba yuko katika ihtidhar, ni muhtadhir. Kwa hivyo wewe hufai kumwambia qul la ilaha illa Allah, la, anta sawfa tukarriru la ilaha illa Allah kwa upole. Yeye akikusikia aseme la ilaha illa Allah, akishasema wewe nyamaza. Akishasema la ilaha illa Allah, wewe ulioko kando yake mtikana unyamazi, umpeleleze. Je, kuna kilma kingine atakachokisema ambacho sio la ilaha illa Allah? Akisema maneno mengine ambayo sio la ilaha illa Allah, utarudia utasema la ilaha illa Allah mpaka arudie nyuma yako la ilaha illa Allah. Akisema la ilaha illa Allah utanyamaza hata takuna akhiru kalamihi la ilaha illa Allah. Hawa wanafunzi walikuwa yuraddiduna kalimata tauhid, walikuwa wanasema la ilaha illa Allah, na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ni muhtadhir, yuko katika hali ya sakaratul maut. Lakini ajib, la ajabu ni kuwa al-Imamu Ahmad alikuwa anasema la ba'd, la ba'd, bado haijafika, bado haiwezekani, kwa lugha nyingine hii. So wanafunzi walivyomjua al-Imamu Zahid, al-Imamu Taqi, al-Imamu al-Wali, mwanachuoni ambaye kwamba alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni wali wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yawaje anashindwa kusema la ilaha illa Allah? Kwa nini anasema la ba'du, la ba'du, la ba'du? Kisha anapotewa na fahamu, fahamu yake inampotea. Sayyidina al-Imam Ahmad ibn Hanbal aliporudi katika fahamu, anawauliza wale wanafunzi, madha kuntum taqulun, mlikuwa mwasema nini? Akasema ya al-Imam, tulikuwa tunasema la ilaha illa Allah, lakini wewe unasema la ba'd. Kwa hivyo tukaingiwa na huzni, tunaona pengine al-Imam atakufa katika hali sio ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akaambia, wallahi antum tuhadithunani wa ana la uhadithukum, nyinyi mnanisemesha na mimi sisemi na nyinyi, mimi nasema na mtu mwingine. Haya, unasema na nani al-Imam? Asema hapa mbele yangu amenisimamia Ibilisi. Ibilisi amesimama anasema, ah, ya Imam Ahmad, wewe ushanishopoka, ushafaulu, wewe unaingia peponi moja kwa moja. Mimi namjibu Ibilisi namwambia la ba'd, bado haijapita hiyo mpaka nikufe katika kalima ya tauhidi ya la ilaha illa Allah. Kwa maana Ibilisi anataka mpaka mwisho wangu wa kufa nife na kibri, nife na ujub, nione mimi mashallah min alfaizin, nimepasi, kwa hivyo fil janna. Kwa hivyo vitimbi vyake Ibilisi japokuwa ni vitimbi dhaifu, lakini subhanallah, shughuluhu shaghil ni mimi na wewe tufe katika hali asiyoridhia Mola subhanahu wa ta'ala, mpaka hali ya sakaratul maut, Ibilisi anasimama mbele yako. Hii hali ni hali mwanadamu anatekana ajihifadhi nayo kuanzia katika hali tuliokuwa nayo ya uhai, ili tukifika katika hali ya sakaratul maut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu.
ya kuwa na basira ya kumwona Ibilisi asitupoteze katika njia ya haki. Na hii inatufungulia mlango ikituambia kuwa no one is 100%. Hakuna katika sisi yeyote ambaye kwamba yuko 100% kuwa yeye ni mtu wa peponi. Kitu kikubwa ni kunyosha mikono yako ukimwambia ya Rab, amitni ala dini lislam, ewe Mola nifishe katika dini ya Uislamu. Ewe Mola usiniridhie mimi nikafa katika mila ambayo kwamba sio Uislamu. Raditu billahi rabban wa bilislami dina wa bimuhammadin nabiyya. Allahumma ya muqallib alqulubi wal absar thabbit qalbi ala dinik. Ewe Mwenyezi Mungu, ithubutishe moyo wangu katika dini yako, nikitoka katika dunia hii nitoke na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Leo tutaka tuangalie huu moyo ambao tumetaja machafu fulani ambayo yanaingia katika moyo. Moyo jibilian, nature yake ni safi. Moyo tangu Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba ametuumba na mioyo yetu ni safi. Isome hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anatuambia kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa, na haya ni masala fiqhiyya, ni masala mapana kidogo. Kila anayezaliwa anazaliwa ala alfitra, ay alfitra bimaana alislam, alfitra bimaana altahara, moyo wake ni msafi. Na hii ndio tofauti yetu sisi na ndugu zetu wa Kristo na wengineo wengine, kuwa mtoto akizaliwa anazaliwa na madhambi ya asili, amen inherit madhambi ya babu zake na clan yake. Lakini katika Uislamu, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila alozaliwa amezaliwa katika fitra, fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. Hili umbile ni safi, ni tahara, ni iman, ni tauhid. Na ndio utakuja kuona sisi katika Uislamu haandikiwi mtu madhambi mpaka afike katika marhala ya bulugh, puberty. Na bulugh kama wanazuoni wanavyoeleza kuna marahil. Marhala ya kwanza ni imma mwanamke au mvulana at age of 9 according to the lunar calendar, kulingana na hisabu za miezi ya Kiislamu, si miezi ya Januari na Disemba, ni miezi ya Muharram na Dhulhijja, lunar calendar. Akifika miaka 9 mtoto wa kivulana ama mtoto wa kike wakiona wet dreams, wanasema alhulum, wakaota ndoto kiasi ya manii yakawatoka, mwanamume na mwanamke katika age ya miaka 9 tayari ashaingia katika umri ya bulugh. Na msichana peke yake lau ataona ada yake, menstruation yake at the age of 9, pia ashaingia katika umri ya albulugh. Kwa hivyo ina maana anaweza kuandikiwa thawabu na kuandikiwa dhambi at that age. Ikiwa hakuwezekana katika hali hiyo, ndio wanaendelea katika 15 years. Kama hakuona hedhi yake msichana katika umri wa miaka 9, akaja akafika miaka 15, akifika miaka 15 tayari ashakuwa katika sinnul bulugh, na mvulana vile vile katika sinnul bulugh. Kwa hivyo at the age of 15 years according to the lunar calendar, huyu mtoto ndiye anaanza kuandikiwa madhambi kwa sababu ni al-aqil, tena iwe ana sifa ni al-aqil, ni baligh, kisha awe ni salimul hawas, awe zile common sense zake ziko sawa, na hususan common sense zinazoangaliwa hapa sana ni masikio yake, asiwe kiziwi na asiwe bubu. Kwa hivyo ina maana masikio ikawa hasikii na hasemi chochote, huyu anatoka katika albulugh. Kuna baadhi ya mambo si wajibu kwake.
Kwa sababu hasikii, hasemi. Okay, pengine sasa kuna language za science language atafundishwa, lakini utakuja kuona katika fuqaha pengine inshallah baada ya Ramadhani. Ni mada ndefu, lakini tutakuwa tuna darasa sisi inshallah kila Ijumaa hapa baada ya Ramadhani, baada al-maghrib, tutaeleza haya kwa urefu, nini fiqhi ya Uislamu kuhusiana na bulugh. Mtu anapokuwa katika what circumstances ataitwa yeye ako katika sinul bulugh, na ataambiwa kile unachokifanya ni haramu na kile unachokifanya ni halali. Yani sheria inampa mahkama yote haya, ahkam zote hizi za sharia. Tutakuja kueleza inshallah katika durusi zitakazokuja. Kwa hivyo Muislamu ama mtoto anapozaliwa, mwanadamu yoyote mahala popote, anazaliwa ala alfitra, fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile safi, the best creation. Na hili linaloangaliwa hapa ni moyo. Tumesema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu haangalii mili yenu, haangalii sura zenu, anaangalia mioyo yenu ikoje. Kwa hivyo laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile ambalo ni bora zaidi, na umbile lenyewe ni umbile nzuri kabisa. Kwa hivyo mwanadamu anapokuwa nature yake ni safi, anatakikana awe mbali na maasi ya alqulub, asifanye madhambi ambayo yanaweza kuchafua moyo wake. Na miongoni mwa haya madhambi ni alkibr. Kiburi tumetaja katika baadhi ya darasa, na leo tutazungumza into deep, tuangalie ni nini kibri. Alkibru huwa batnu lhaq wa ghamtu nnas, kibri ni wewe kukataa haki, wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Yeyote anayesimama mbele yako wewe unajiangalia, unajipima wewe na yeye, na ndio picha aliyokuwa nao sheitani. Tutakuja kumweleza alipokuja akasema ana khairum min, ya Rabbi, unaniambia nimsujudie Adam, mimi ni bora kumshinda. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Anamchallenge Mola Subhanahu wa Ta'ala, mimi si umeniumba na moto, huu umemuumba na udongo. Kwa hivyo yeye concept yake ya atakabur imemfinika, anasahau anazungumza na Allahu jalla jalaluhu. Haya ni maradhi ambayo yanaingia katika moyo. Maradhi mengine yanapoingia katika moyo, kuna maradhi mengine yanaitwa al-ujb. Al-ujb ni kujiona. Kiburi kishaingia ukadharau watu, kuna kupatikana kitu kinaitwa al-ujb. Takun mu'jab, wewe unakuwa ni mtu wa kujiona wewe ndio the perfect person. Kile unachokifanya umefanya katika daraja ya juu zaidi. Ukiswali swala yako ndio imekubaliwa, wengine haikukubaliwa. Ukisoma Qur'ani, Qur'ani yako ndio bora kuliko wengine. Ukifanya chochote kunapatikana kitu kinaitwa al-ujb, majivuno na majigambo. Kisha kunaingia kuna jambo linaitwa al-hasad. Ukimwona mtu kidogo anaanza kukuzidi, kunaingia kitu katika moyo wako kinaitwa al-hasad. Unakosa vitu katika moyo wako, yale ambayo kwamba yanaweza kukupa nguvu kwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yakasababisha wewe ukawa na al-bu'd, ukaingiwa na giza katika moyo wako, ukakosa nuru ya lamatul malaika, ukakosa nuru ya ilham min Allah jalla jalalu, ikawa katika moyo wako kinachozunguka ni shaitani na nafsi na dunia, lilasaf. Na hapa ikhwani fillah, katika jambo ambalo mwanadamu anatakana kujipamba nayo zaidi katika moyo wake ni rahma. Arrahma, huruma inatakana iwe ni moja katika sifa ya moyo wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema, arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, wale wenye huruma mioyo yao ina kito, ina huruma, inasikitikia wanadamu, inasikitikia wanyama, moyo wake unasikitikia hata mimea, ana huruma. Arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Wale wenye huruma na wao wanapata huruma Huruma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Irhamu man fil ardhi, wasikitikieni walioko katika ardhi. Yarhamkum man fis samaa, Mwenyezi Mungu aliyoko mbinguni atawamiminia rahma na huruma katika mioyo yenu. Hadithi hii ulama wanazuoni wetu wanasema ni alhadith almusalsal bil awwaliya, ni hadithi ambao transmission chain yake ndiyo ya kwanza anaopewa mwanafunzi anapotaka kusoma. Wewe ukiingia madrasa ukataka kusoma Qur'an, ukataka kusoma hadithi, ukataka kusoma chochote, yule mwalimu anakupea kwanza hadithi hii inaitwa almusalsal bil awwaliya, ndio kile utakachosoma kusipatikane kibri. Ilmu ina kibri, ilmu ina kibri, sio katika dini dunia peke yake, hata katika dunia kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ufahamu wa dini, badala ya kutoa khidma ya dini wakawa na takabbur, wakawa dharau, wakawa na kitu cha kuwadharau waliokuwa chini yao. Mimi najua Qur'ani kukushinda, mimi najua hadithi za Mtume kukushinda, mimi najua fiqh kukushinda. Kwa hivyo ukawa na takabbur. Ibilisi hatari sana. So kwa hivyo si kadhia tu ya kiulimwengu peke yake, kadhia inayofungamana na mali peke yake, kuwa mimi nina mali kukushinda, kwa hivyo mimi nitakuzidi katika moja, mbili, tatu. La, bali hata katika dini lilasaf, alokuwa na sauti nzuri anaweza kuwadharau asiokuwa na sauti nzuri, alojua fiqhi anaweza kuwadharau asiokuwa na fiqhi. Na ya rate iwe kile unachokifanya ni kuwa unawaleta, unawafundisha, lakini unapokuwa na wadharau moja kwa moja kwa atakabur, hii ni hali ambayo inaweza kuchomoza katika moyo wako na mwisho ikakuweka mbali sana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alkibr, ikhwani fillah, alkibr kama tulivyotaja ni batlul haqi wa ghamtu nnas, ni kuikataa haki na kudharau watu. Na kinachotokeza baada ya alkibri ni alujb. Alujbu kama wanavyozungumza wanazuoni, wanasema ni shuhud wa nisbatul fadl ala nafs au ila nafs. Ni wewe unapoona ule ubora, Mwenyezi Mungu amekupa ilmu, Mwenyezi Mungu amekupa mali, Mwenyezi Mungu amekupa fikra, mashallah, una vision, una mission, wewe ni almufakkir, you're a thinker. Ulimwengu wote unakutegemea wewe katika mawazo. Wewe badala ya kuona ni neema inayotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukaona la, hili linatokamana na mimi. Mimi ndo nilikesha usiku nikasoma, mimi ndo nilikwenda nikafanya research, mimi ndo nimevumbua istakshaftu kadha wa kadha, nimevumbua hili, nimevumbua lile, nimevumbua lile, mimi ndo ninajua kadha wa kadha. Fanasabta hadhihi alfadl au hadha alfadl ila nafsi, ukarudisha ile fadla kwa nafsi yako. Na hii ndio sura mbaya ambayo inachomoza ndani yake al-ujb wal-kibr. Kwa unapojiona mambo yote haya ni katika majuhudi ya jasho lako, ni sawa kufanya bidii katika jambo ni sawa, lakini ni wangapi wanafanya bidii na hawapati? Ni wangapi wanakesha usiku kusoma Qur'ani na hawahifadhi? Ni wangapi wanasumbuka asubuhi wanakwenda kutafuta riziki hawapati riziki? What is the difference between you and them? Wewe umerauka asubuhi, Mungu amekupa riziki. Huyu mwingine amerauka asubuhi hajapata peni. Mwenyezi Mungu anatuambia fa idha qadaytumus salata fantashiru fil ard, mkimaliza sala tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, tafuteni fadla za Mola Subhanahu wa Ta'ala, riziki. Tumetoka sote, mimi alfajiri nimeamka, wewe umeamka alfajiri, wewe umerudi mashallah na 1 million, mimi sina hata shilingi. Bimadha tatafadhala alayya, bimadha tatakabbar alayya, kwa nini unakuwa na kibri kwa kuwa mimi sijapata kitu? Naam, kuna vitu vinachojulikana katika business strategy, strategy plan, lazima uwe nazo, kwa sababu unaweza kutoka ikiwa hauna strategy unaweza usipate chochote. Lakini wewe alhamdulillah, you have a business plan, I have a business plan as well, I have a strategy, ninao strategy plan, wewe una strategy, nimefanya yote, lakini wewe umefaulu, mimi sikufaulu. Hii inaonyesha Allahu Ar-Razzaq Ameamua mimi aninyime, amekupa wewe. Kwa hivyo wewe siku zote ile minna irudishe kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini al-kibr ina sura yake tofauti, inakuja katika moyo wa mwanadamu na inamwonyesha la, ni ujanja wangu, la, ni mbinu zangu, la, ni bidii yangu, la, ni kadha wa kadha yangu. Na ndio hata katika Uislamu ukaambiwa wewe uliopewa mali kuna nisba, kuna certain percentage utaitoa uwape fuqara, utaitoa uwape masakini, kwa sababu hadha haqullah, ni katika haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni commission ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, itoe uwape fuqara. Mwenyezi Mungu anataka commission yake itoke katika hiyo pesa yako iende kwa fuqara, iende kwa masakini. Na hivi ndivyo hali Mwenyezi Mungu alivyowekea wanadamu, kuwa hadha murtafi, huyu yuko juu, hadha munkhafid, huyu yuko chini. Yule aliyokuwa juu amsaidie aliyekuwa chini, huyu ni tajiri, huyu ni fukara, aliyokuwa juu amsaidie chini. Hii ndio ashukr, shukru ni'ma, ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala katika riziki aliyokupa wewe. Umepewa fahamu, elimu, taaluma, share with your brothers, share with your community, kwa sababu moja katika kutoa shukrani za Mola, kama kutoa kheri shukrani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alokupa, is to give back to the community. Lakini unapokosa hilo, kwa nini mimi nimpe? Kwa nini mimi nimsaidie? Hii ni yangu, mimi ni milki yangu, nimetoa kwa jasho langu, nimefanya kadha wa kadha kwa hali yangu. Kuna chomoza kitu kinaitwa alkibru na alujbu, ukaona hizi neema zote zimetokamana na wewe, faida yako wewe mwenyewe, bidii yako mwenyewe, lilasaf ikakutia katika hali ambayo inakuweka mbali na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kibri ina njia mbili. Kibri ina milango miwili. Mlango wa kwanza ni batin, ni ndani, na mlango wa pili ni dhahir, ni nje. Hapo wanapozungumza wanazuoni, neno lake Ibilisi aliposema ana khairum minhu, yaangalieni haya maneno. Kwanza, Iblis tumesema jana is not a stupid person. In fact, tunaweza tukasema is a professor. Ibilisi ni professor. Iblis min aljin, yeye ni kiumbe kutokamana katika familia ya kijini, ameumbwa kutokamana na moto wa jahannam, na moto si moto wa jahannam. Ibilisi alikuwa anajulikana katika dunia kama abid. Hata wanazuoni wanasema mahala popote katika ardhi, the earth, pima hivi kwa mkono wako, between hii measurement uliofanya ya mkono, kuna athari ya sijda ya Ibilisi katika ardhi. Wewe hapa msikitini kwetu, athari yako kusujudi iko hapa. Tukifanya hesabu, hata pengine frontline hapa tutapata moja peke yake, lakini Ibilisi amesujudu dunia nzima, ulimwengu mzima. Hii ni moja katika baadhi ya mufassiruna wanasema kwa Ibilisi katika hali hiyo alinyenyuliwa, akatoka katika ardhi akawa anaishi sasa na malaika. Malaika, subhanallah, malaika kama alivyoeleza Mola Subhanahu wa Ta'ala, khuliqu min nur, wameumbwa kutokamana na nur. Kisha la yaasuna Allah ma amarahum, malaika hawamwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikija command na amri ya Mola wanatekeleza. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya kile walichoamrishwa. Ibilisi ametoka katika ardhi, amesujudu ardhi nzima, ikhwani fillah. Amenyanyuliwa, amewekwa mbinguni pamoja na malaika almuqaddasun, malaika wasafi wenye tahara. Pia akashindana nao katika ibada. Na katika baadhi za riwaya zaonyesha alikuwa anaitwa Ibilisi Tawusul Malaika. Tawusul Malaika tunaweza kusema ndio kiongozi wa ibada wa malaika. Look at this concept, eh? Ikiwa tutaangalia ni masala, ni juhud nafsi, ni nisba tutairudisha kwa nafsi zetu.
Ibilisi amejiona yeye ni perfect katika ardhi, amekwenda mbinguni, amejiona ni perfect mbinguni kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, angalieni haya maneno, na hata malaika walizungumza katika hili swali, lakini we want to understand the real picture of kibr. Kibri imetoka wapi? Imejifananisha vipi? Hali iko katika hali gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa idh qulna lilmalaikati, ama kabla ya aya hii, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitajalia katika ardhi kiongozi anaitwa khalifa. Sasa question mark zikaja. Na hapa pia malaika waliuliza, lakini hali ya malaika kuuliza, waliuliza swali ili kuweza kuwa na yaqini, liyatma'inna qalbi, itmi'nan. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wacha tupige mfano ya haraka. Sisi tuko katika kampuni, tufanya kazi, we are doing well. Okay, walillahi almathalu al'a. Jana tumesema hatuswali sisi kwa sababu Mungu atupe thawabu, hatuswali sisi Mwenyezi Mungu atupe janna. Leo akituambia hakuna thawabu, hakuna janna, tutaendelea kuswali ama hatutaendelea kuswali? Tumepata picha jana, tutaendelea kuswali kwa sababu tunafanya hii ibada hubban lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mfano tuko katika kampuni, kampuni it's doing well, inafanya vizuri sana, income yake perfect, jina lake kule nje nzuri, production zake alhamdulillah perfect. Wewe una experience katika hiyo kampuni, umeketi umefanya khidma not less than 30 years, na yule mwingine 30 years, nyote mko mbele karibu na yule boss wenu, yule ni manager, yule ni fulani, yule ni kadha. Mara analetwa kijana wa primary amemaliza class 8, tamam, analetwa mbele, amepigwa suti na sote tunamjua huyu bwana hana experience yoyote. Boss anasema this will be your boss. Nafsi yako yakwambia nini? Nafsi yako yakwambia nini? Huyu boss yuko sawa? Hii biashara tumeendelea kwa miaka 30 na hatuna kesi yoyote. Analeta kijana hana experience, elimu yake duni, anatuletea mtu hapa anatuambia this will be your leader, huyu atakuwa kiongozi wenu. So wale ambao kwamba ni munsifun, wana sincerity with the boss, wanampa advice, boss, I think this is not the right idea. Unless you have something behind, we trust you, but this is not a good idea. Huyu kijana anatoka shule pale tunamuona bwana hajui chochote, anataka kuipeleka hii kampuni wapi atatupeleka sisi? Lakini boss awaambie, inni a'lamu ma la ta'lamun, walillahi almathalu al'a, mimi ninachokijua nyinyi hamkijui. So because with that trust of your boss, mnasalimu amri, mnasalute kabla, we are okay as long you know what we don't know and we trust and we believe in that. Tunajua huyu kijana ana vitu specific sisi hatuna. Kwa hivyo lile swali waliouliza ni concern ilikuwa katika mioyo yao malaika, si kwa njia ya kibri. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Rabbi, unamleta huyu ataleta ufisadi, atamwaga damu, ataharibu dunia. Wa nahnu nusabbihu bihamdik, kwa nini usichukue mmoja katika sisi ambaye ana experience, ana tazkia, hana uchafu wowote? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, period. Mimi ninayajua msiyoyajua. Na malaika la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, malaika wakasalimu amri. Ibilisi anaona bado haja kinai, kwa hivyo anataka challenge na Mungu. Lile neno Mola Subhanahu wa Ta'ala ashamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun. Ibilisi he was not convinced. Na hii to be convinced Ni kwa kibri iliyokuwa ndani ya moyo wake. Huyu mtoto mdogo huyu hana maana, mimi nimemwona pale akicheza sijui na uchafu, leo awe ni bosi wangu, awe ni khalifa katika ardhi, awe ni kiongozi katika ardhi. Akaambia, I disagree with you. Hakuna hata forgive me hapa, with due respect, me I disagree with you. Yani yeye amekuwa sasa ni better katika thinking kumshinda hata Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani yeye mawazo yake anaona ni better kushinda hata Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema ngoja nitaleta mtihani. Waallama Adam al-asmaa kullaha. Adam akaenda akafundishwa, akawa na ilmu, akaja. Nyinyi mlikuwa mnasema hana experience, hana ilmu. Haya, huyo mbele yenu. Thumma aradhahum ala almalaika, akasema haya malaika, I want, nataka ile kinai mukinai kuwa is the best leader. Ambiuni bi asmaiha, niambieni elimu mlokuwa nayo. Wakasema subhanak la ilma lana illa ma allamtana. Ya Rabbi, sisi hatuna elimu isipokuwa kile kichache uliotufundisha. Tumekubali kuwa Adam ametushinda. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam. Ikaja sasa command, madamu sasa mmekubali na mmekinai kuwa Adam amewazidi katika ilmu, Adam yuko sawa na anaweza kuwa ni kiongozi katika ardhi, mpeeni salute, usjudu li Adam. Fasajadu illa Ibilisa aba wastakbar. Ibilisi yote, malaika wote wakapomoka chini wakamsujudia Adam. Ibilisi akasema no, I still disagree with your decision ya Allah. Mwenyezi Mungu akampa nafasi, akamwambia okay, nataka kuona concern yako. Haitoshi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua chochote. Haitoshi kuwa Adam amekuja hapa amekuzidi katika ilmu. Haitoshi, haitoshi, haitoshi. Haya, bring your concern. Concern yako ni ipi? Anamwambia ya Rabb, ana khairun minhu. Sikia maneno hayo ya kutoka ndani, batin. Baada ya kutoka batin ya kibri, sasa ni kadhia ya maneno. Sasa maneno yake yanashopoka, na maneno mara nyingine yana tafsiri yaliyomo ndani ya moyo ya mwanadamu. Mtu mara nyingine kama wanavyozungumza wanazuoni, innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalila. Mtu akisema maneno, hususan maneno ya mapenzi, ana reflect what is in the heart. Akizungumza maneno ya chuki, ana reflect what is in the heart, na hususan akizungumza masala ya chuki, wama tukhfi suduruhum akbar. Qur'an inatuambia chuki zilizojaa katika moyo yao ni mingi. Haya aliyozungumza ni machache katika yale mengi aliyoyaficha katika moyo wake. Haya, Ibilisi anaambia haya, leta concern yako. Anasema ana khairu minhu, ya Rabbi, mimi najifeel kuwa mimi am better than him. Ehe, what is your proof? What is the evidence? Anasema khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ya Rabbi, katika evidence mimi niliokuwa nayo, mimi umeniumba na moto na huyu Adam umemuumba na udongo. Kwa hivyo moto na udongo, ipi bora? Tamwachia engineer, atatupa faida baadaye. Yeye anafanya mambo mengi. Unapojenga nyumba, kuna udongo, kuna mawe, kuna stima unaweka, kuna chuma utaichoma kwa moto, kuna plastic. Ni ipi bora katika hizi? Man huwa al-afdal? Ibilisi analeta sasa elimu ya physics hapa. Ana khairu minhu, mimi ni bora kushinda huyu kwa sababu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Hapa Sayyidina Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona hili suala ni suala la takabbur, akamwambia yatosha, ukhruj min hadhihi aljanna, toka katika pepo, hauwezi kufanya kibri katika hii ardhi. Sasa angalia, imekuja kibri. Kibri tumesema imeanza katika batin, inakuja katika suluk, maadili yake Ibilisi, imekuja ikareflect maneno yake, maneno mabaya, anamchallenge Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inaingia katika mlango wa hasad. Anasema ya Rabbi anzirni ila yaumi yub'athun. Ya Rabbi nipe muda, usinitupe tu katika moto, nipe muda niweke. Anasema hakuna neno, tutakupa muda. Sasa anamfanyia tahaddi, anamchallenge Mungu, anasema la ughwiyannahum ajma'in. Huyo Adam Ndio nimetolewa peponi kwa ajili yake. La ughwiyannahum ajma'in. Tena naapa na Mola bi'izzatika, naapa na wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, la ughwiyannahum ajma'in. Hawa Adam na watoto wake wote watakiona cha mtema kuni, hawatokuwa karibu na janna, nitawatia katika moto wa jahannam. Ndio Mwenyezi Mungu katika suratu Yasin anatuambia ya bani Adam, anasema nini Mwenyezi Mungu katika Qur'an? Anatuambia kuwa suala linafungamana na Ibilisi ni adui kwenu nyinyi, fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni ni adui. Shakarakumullah, huyo Ibilisi ni adui na mfanyeni ni adui. Kwa hivyo Ibilisi anasema biizzatik, na hapa na nguvu zako ya Allah, hawa wanadamu watakiona cha mtema kuni. Mlango wa hasad tutakuja kueleza baadaye, hatuna haja ya kufungua sana, lakini tutakuja kuona takaburi ya Ibilisi ilivyoanza na mahali ilipofika. Anaona yeye, hata yeye kwa maoni yake Mwenyezi Mungu ametoa decision si za sawa, lilasaf, yeye ndio yuko right, yeye ndio the perfect, na akakataa kumsujudia Adam. Nimalize kwa haraka haraka dakika zilizobakia. Kibri inapoingia katika moyo wa mwanadamu, kama wanazuoni wanaosema, inapoingia katika moyo wa mwanadamu, hii pia ni malma muhimu jiddan. Wanasema kullama dakhala alkibru fi qalbi alinsan kharaja alilm. Kibri ikiingia katika moyo wa mwanadamu, elimu hupotea. Vitu viwili hivi haviwezi kukaa mahali pamoja. Alilmu nur, elimu ni nuru inatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kibri ikiingia tu, hujue hapo ndo mahala tunabadilishana, hata kama una uprofesa, kwa sababu kibri ishakupa giza, wewe hautokuwa tena na vision ambao utaathiri watu madamu una kibri. Mwalimu aliokuwa na kibri na wanafunzi wake, mwanafunzi aliokuwa na kibri na wanafunzi wenzake, Waislamu waliokuwa na kibri na wanafunzi wenzao, kitu kinaitwa ilmu ujue kishatoka katika moyo wako, khalas. Na ndio unakuja kukuta unaketi na mtu mnazungumza, mtu pengine mashallah is holding PhD certificates, amejulikana katika hizo zama ni mtu amesoma, lakini ukimweka katika thinking capacity haimo, kwa sababu ya takabur aliyokuwa nayo. Kweli haya ni maneno ya profesa, it's impossible, kwa sababu ile kibri yake imemfukuzia ile ilmu. Na hivi ndivyo Ibilisi alivyokuwa. Angalia, alikuwa na ilmu Ibilisi, alikuwa na taa Ibilisi, alikuwa na ibada Ibilisi, Ibilisi alikuwa na takwa, lakini kulipoingia kibri tu, ilmu, imani, takwa yote ikamwondokea. Leo tunasema a'udhu billahi minash shaitani arrajim ila yaumi alqiyama. Moyo unapoingiliwa na kibri, wanasema kuna hali tatu. Hali ya kwanza ni halun fil qalb, hali ya pili ni hal fi suluki linsan. Utamuona ishaingia kibri, utaona sasa anavotembea, anavozungumza, wewe utakuja kuona there's something wrong with this guy. Kwa hivyo hiyo ni tafsiri iliyoko wapi? Katika moyo wake. Kwa hivyo inaanza katika moyo, kisha inakuja katika suluk, na ndio Mwenyezi Mungu anatuambia wala tamshu fil ardi maraha, msitembee katika ardhi kwa kibri. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Wale wanaotembea unaona wana bounce, unafikiri anataka kuvunja ile ardhi, na Mwenyezi Mungu anamwambia tulia, tulia, tulia. Wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi na kibri. Innaka lan takhriqa al-ardha, huwezi kuipasua ardhi. Walan tablugha al-jibala tula, na huko kurukaruka kwako huwezi kufika katika majabali. Ihurumie mwili wako, aste aste, pole pole. Lakini mimi bana, iko nini? Taniambia nini wewe? Wewe una pesa kunishinda mimi, wewe una ilmu kunishinda mimi, wewe una kadha kunishinda mimi. Amefanya yeye sasa ile yote katika mali, katika ilmu amefanya ni yake yeye. Ya reit lao angeregesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam As-Suyuti katika mambo ambayo mwanadamu anatakana awachane nayo kabisa ni kibri. Al-Imam As-Suyuti katika hadithi sahihi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithu al-Qudsi anasema al-kibriyau ridai wal azamatu izari. Amepiga mifano hii kama mavazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tuliwahi kutaja kama nakumbuka ni khutba ya Ijumaa ama ni darasa letu la kwanza hapa, kwa Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, walillahi al-asmau al-husna. Katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna majina wanazuoni wanasema asma ama asifat aljalaliya, sifa za utisho, na kuna asifat aljamaliya, sifa nyepesi nzuri laini, na kuna asifat alkamaliya, na kuna sifa zile za ukamilifu. Sifat jalalia tutakana sisi tuwe kinyume chake. Mwenyezi Mungu amejiita almutakabbir, mimi natakana niwe ni almutawadhi. Mwenyezi Mungu amejiita almutakabbir, mwanadamu awe ni mutawadhi, humble, kuwa mnyenyekevu. Al-izz au al-izza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-aziz, mimi natakana niwe ni dhalil, ni mnyonge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-ghani, ni tajiri. Hakuna mtu anaweza kuwa tajiri zaidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio unakuja kuona tajiri yoyote duniani hashiji, anatafuta asubuhi, anarauka, anatafuta, na katika akaunti yake kuna trillions and trillions of money, bado anatafuta, bado hajakuwa tajiri. Tajiri wa hakika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu madamu ni Al-Ghani, wewe jitie katika daraja ya Al-Faqir. Wewe ni fukara, bado ni maskini, wewe bado unamhitajia Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wakati wowote anaweza kubadilisha. Al-Alim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye ilmu, na hii inafungamana na wale ambao kwamba ni almutaallimuna, wanapenda ilmu. Ukifika katika daraja ya ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, anta jahil, wewe hauna ilmu yoyote. Sio kuona mimi ninayo. Unaposoma Qur'ani ni ilmu Allah, wewe hauna ilmu yoyote. Ichukue ilmu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Be humble, kuwa mnyenyekevu. Kwa hivyo katika hadithu al-Qudsi alipopokea al-Imam Suyuti anasema al-kibriyau ridai wal azamatu izari, hiyo kibri ni nguo yangu ya juu. Walillahi al-mathalu al-a'la, Mwenyezi Mungu hahitaji nguo, lakini amepiga mfano takribi lalfahm, ni nguo yangu ambayo kwamba ni ya juu. Wala azama, na utukufu na uzito na azama, utukufu. Izari ni nguo yangu ya chini. Faman naza'ani ahada minhuma, yule ambaye kwamba atanivua moja katika hizo mbili, akanivua kibri, akanivua azama, qasamtuhu wala ubali, mimi nitapigana naye na wala sijali. Kwa hivyo wewe unapoingia katika moyo wako kibri, ujue wewe umeshatangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vita vyenyewe Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kupigana na wewe katika hali ambayo ni ya ajabu. Yani wewe unapigana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, utamweza wapi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Na ndio anasema al-Imam Ali Amirul Mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib, anasema wallahi ajibtu biman kana yatakabbar, ajibtu mimman yatakabbar, mimi naona ajabu kwa yule ambaye kwamba ana kibri. Wewe unatakabbar, unajiona wewe ndio wewe, lakini anasema tuntinuhu al-irqa, huyu mwenye kibri anajiona yeye ndio best of the best, akiwa na jasho yeye mwenyewe hujua anatokwa na harufu mbaya. Wewe unatakabar kwa nini na jasho lako wewe mwenyewe hulipendi? Tuntinuhu al-irq, ananuka jasho mwenyewe mpaka akisikia ile jasho anashikwa na homa, yeye mwenyewe anashikwa na homa, mafua. Bima tatakabbar, na mwili wako unatoa uchafu. Kisha anasema wataktuluhu asharqa, huyu ikiwa atakunywa maji vibaya, maji haya tunaokunywa chupa moja tu, akanywa maji vibaya akapaliwa, anaweza kufa. Maji gilasi tu, si amekwenda kujitia katika bahari, maji akitia mdomoni ikapita mishipa ama njia sizo, yalla taktuluhu sharqa bima tatakabbar. Kisha anasema waturiquhu albaqa, Huyu bwana akienda kulala usiku akapatana na wageni tu wadogo katika wajeshi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaitwa bed bugs. Unawajua? Allahu Akbar. Hautolala usiku mzima. Umepata mgeni tu nyumbani akuja kutembelea, kuja kukusalimia, wewe usiku mzima ulali. Bima tatakabbar, kiumbe kidogo hivi, wacha huyo bed bugs. Mbu mwenyewe akiingia nyumbani akaanza nzi nzi nzi, hauwezi kulala. Bima tatakabbar. Unatakabar kwa jambo gani? Na wewe harufu yako ya jasho ni mbaya, lau utapewa maji yakapita mahala sipo unaweza kufa, na pengine mbu na hawa tunaoita bed bugs, wanaitwa ni vipi Kiswahili? Kunguni, wanakufanya usiku mzima hulali wewe. Waketu watafuta tu wapi huyo mbu, hakuna, huwezi kulala. Na ndio hapa katika kisa kizuri nimalize, bwana mmoja anajulikana kwa jina la Sayyidina Uwaisul Qarani. Huyu atatufundisha namna mzuri sana ya kuishi na hali ya takabur na kusafisha nyoyo zetu. Kwa hivyo tujijue sisi ni waja wa Mungu, hatuna haja ya kutakabbar. Mungu amekupa ilmu, share that knowledge. Mungu amekupa mali, tumia hiyo mali katika njia ya halali. Na vipi utakabbar katika mali? Halaluhu hisab, umechuma katika halali utafanyiwa hisabu. Wa haramuhu iqab, umechuma katika haramu utaadhibiwa. Bima tatakabbar. Ilmu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, atakuuliza kesho siku ya Kiyama. Wewe mwanachuoni, Mungu amekupa ilmu, iwe ni science, iwe ni katika dini, ulifanyia nini ilmu yako? Haya yote utakwenda kusimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akuulize, na wengi katika sisi hatuna jawabu ya kujibu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa bima natakabbar, kwa nini tuwe na kibri? Sayyidina Uwaisul Qarani, huyu ni bwana, inshallah pia katika darasa zinazokuja tutakuja kumweleza kwa uzuri. Ni mtu alikuwa anajulikana Zahid. Zahid bimaana alikuwa ni mtu hana haja na dini na dunia yake, ni mtu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mambo ambayo kwamba alikuwa anayafanya huyu bana, angalia hii hali. Yeye alikuwa anakwenda kula chakula chake ni chakula cha pipa, ni mcha Mungu Subhanahu, lakini hataki kuomba na hataki mtu ajue status zake za taa. Si maana ukitaka kufika katika daraja hiyo uende ukale kwenye pipa uwe parking boy, no, it's not the meaning of that. Lakini ni suala linalofungana na moyo wako. Vipi tunaweza kusafisha mioyo yetu? Na hapa anatajwa al-Imam Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Huyu ni mwanachuoni alikuwa Misri, mwalimu, alisoma madrasa, akasoma jamia, akawa imamu wa msikiti, akawa anatoa darasa kama sisi, lakini kwa sababu ya ilmu yake na hikma yake government ilimuhitajia ikampa wizara ya Auqaf, akawa is a minister, one of the cabinet CS. Asema siku hiyo nimekwenda katika mji fulani kutembea, kutoa dawa, hakuacha kazi yake ya dawa. Watu waliposikia Imam Mutawalli Sha'rawi anakuja, walitoka watu wengi barabarani kwenda kumlaki. Wanasema waliokuwa kuwa gari lake, jamaa walipofika katika karibu na gari lake ni kama waliinua ile gari yake vile watu walivyokuwa wingi. Alipotoka al-Imam kuingia msikitini, kabla kutoa darasa, alienda moja kwa moja chooni. Alikuja na mwanaye. Mwanaye anajua babake kidogo hali yake afya si nzuri, kwa hivyo akachukua time katika toilet, akaenda akimtafuta babake. Akifika anaona ile kilemba ya Azhar imetolewa, juba la Azhar limetolewa, kanzu limetolewa, baba amebaki na nguo zake za ndani, zile nguo zinaeleweka, wenyewe anasema kuthumu hakadha, yuwafagia choo ya umma, anasafisha, ametia sabuni, amepaka kila mahali. Mbona kuna watu wamepewa kazi hiyo, imam, mbona wafanya hivyo? Akasema hii nafsi yangu iliingia kidogo kibri. Akasema, napokewa na watu wengi, watu wengi, nikataka kuiadhibu mara moja kabla sijatoa khutba. Sitaki Mungu anionje na adhabu ya kukuwa na takabur mbele ya msikiti. Kwa hivyo nimeingia hapa nasafisha, niambie hii nafsi yangu, hii ndio hali. Akaisafisha moyo wake. Sayyidina Uwais al-Qarani yuala katika mazbala, na akija akipapana katika pipa, kuna watu they are benefiting from the dustbins or from the dumping sites.
Akapambana na maembe, machungwa mazuri, anayasafisha, anatia katika kapu, anakwenda anatoa sadaka. Kisha akasema, Allahumma la tuakhidhni biman bata jai'an min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, usiniadhibu mimi kwa kuwa kuna ummati Muhammad wengine wamelala njaa leo. Mimi nilichoweza kukitoa leo ni hiki. Sisi tunangoja kupewa. Wewe una shilingi yako, na nimefurahi kuna kijana mmoja hapa Mijia, moja katika sunna mzuri, jitahidi utoe sadaka kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama ni 10 shilling, hata kama ni 1 shilling. Hususan ikifika magharibi, toa sadaka. Pengine ile siku ni Lailatul Qadr. Tusingoje sisi kupewa tu. Wewe una mambo mengine mazuri wengine nje hawana. Tafuta mtu mpe tu, ya Rabbi, ya Rabbi, mimi nimeweza kutoa hii na usinipatilize. Kama kuna mtu amelala njaa leo, ya Rabbi, si dhambi yangu, mimi uwezo wangu ni huu. Wewe ukifuturu mashallah, wafuturu vyakula vingine vatupwa. Huyo siku moja yuko katika pipa. Sasa tunajua chakula cha pipa kinaliwa na mbwa. Mara mbwa amekuja akaanza kupiga kelele, ba ba ba, anambwekea. Sayyidina Uwais al-Qarani anamwambia mbwa, ya kalb la tuudhini, usiniudhi wala udhi, na mimi sitokuudhi. Qul ma yalik, kul ma yalik wa ana akulu ma yalini. Subhanallah, anafundisha sunna. Wewe kula chakula chako cha mbele yako na mimi nile chakula cha mbele yangu. Hili pipa ni kubwa, ni ndefu, wewe kula kilichoko mbele yako na mimi nile kilichoko mbele yangu. Lakini maneno ya hatari akasema, fa in ana hajastu sirata wa dakhaltu aljanna fa ana khairun mink, ikiwa mimi nitapita sirat nikapita nikaingia katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nitakuwa bora kwa kuliko wewe mbwa. Lakini ikiwa mimi nitakosa nikatumbukia katika sirat nikaingia katika moto wa jahannam, anta khairu minni, wewe mbwa utakuwa ni bora kunishinda. Nani katika sisi anakubaliana na fikra hii? Hii ndio hali ya kutoa kibri katika mioyo yetu. Na kesho inshallah tutataja baadhi ya mambo lau tutayafanya. Nafikiri ni Jumatatu, leo Jumapili, Alhamisi, Jumatatu tutataja baadhi ya mambo lau tutakumbana nao inshallah taala tutaweza kutoa kibri katika mioyo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asafishe mioyo zetu. Mwenyezi Mungu atahirishe nafsi zetu. Mwenyezi Mungu atoe kibri katika mioyo yetu. Mwenyezi Mungu atoe hasad katika mioyo yetu. Mwenyezi Mungu atupambe na khuluq za Bwana Mtume Muhammad na masahaba na wema wake, tuwe miongoni mwa wale watakaosafisha mioyo yao katika kutakasa na katika kusaidia umma. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wal afwa minkum wa ila liqa.